Tutajifunza somo letu linalosema uhusiano uliopo kati ya siku ya kuzaliwa kwa mtu na mafanikio yake. Uhusiano uliopo kati ya siku uliyozaliwa na mafanikio yako. Uhusiano uliopo kati ya siku ya mtu aliyozaliwa na mafanikio yake. Tunatakiwa kuwa watu wa kutumia akili sana katika kusali na katika kuomba, kwa sababu adui ana mbinu nyingi sana za kukwamisha hatima za watu. Ndio maana ukisoma waraka wa pili Mtume Paulo kwa Timotheo, ile sura ya 2 mstari wa 7, anasema yafahamu sana haya nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Atakupa akili. Atakupa akili katika mambo yote. Bwana atakupa akili. Kumbe akili tulizo nazo tunapewa na Bwana, hatujipei sisi wenyewe. Kwa maana Bwana atakupa akili. Akili ya kufahamu hili nilifanye, hili niliache. Akili ya kufahamu kwamba hili ni la adui au hili si la adui. Akili ya kufahamu hapa ni sali vipi. Akili ya kufahamu kwamba hili linahitaji kutolewa sadaka. Akili ya kufahamu kwamba hili linahitaji kufunga na kuomba na kusali novena mbalimbali. Akili ya kufahamu kwamba hili linahitaji adhimisho la ibada ya misa takatifu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na akili. Issue sio kusali. Kuna watu ambao wanasali kila siku lakini hawana matokeo kwenye maisha yao. Lakini kila siku wanasali. Kwa nini wanasali? Lakini ndio Mtume Yakobo anasema wanasali lakini wanasali vibaya. Yaani maana yake wanaweza wakawa wanasali lakini hawajaomba akili ya kuweza kung'amua ni sali vipi. Unaweza ukasali miaka na miaka, masaa na masaa, siku na siku, lakini mtu akatokea tu yeye anasali dakika zake 45, lakini anajua mahali pa kukanyaga. Ndio maana askari mzuri ni yule anayepiga mahesabu ya vita anayoenda kupigana kabla ya kuanza kuingia uwanjani. Askari mzuri ni yule anayepiga jiografia ya mazingira ya adui yake yamekaaje. Askari mzuri ni yule anayefahamu kwamba huo mlio wa risasi ni aina gani ya risasi, hilo bomu ni bomu gani. Huyo ndo askari mzuri. Askari sio sare. Askari sio kushikilia bunduki. Mbinu za kivita. Unaweza ukashikilia bunduki na ukawa umevaa sare ukapigwa na adui. Ujanja. Ndio hivyo hivyo hata sisi Wakristo tunatakiwa kuwa wajanja. Wakristo wengi wanaweza wakawa wanasali lakini ni mateka wa shetani. Yaani hawamtishi. Mafanikio yao hayamtishi, mbinu zao haziwatishi, hazimtishi wala cha nini. Paroko wangu Father Dominic Somola siku moja akaniambia siku hizi shetani anakaa front line kanisani. Anakaa mistari ya mbele kabisa kanisani. Kwa hiyo leo tutaangalia uhusiano uliopo kati ya mafanikio ya mtu na siku yake ya kuzaliwa. Tutaongozwa na kitabu cha Yeremia sura ya 20 mstari wa 14 na kuendelea. Tutasoma na kitabu cha Ayubu sura ya 3 na kuendelea. Tutakuja tusome pia kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 3 na kuendelea. Ya 20 mstari wa 14.
Na kuendelea. Yeremia anasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Anachopitia Yeremia na siku aliyozaliwa kuna uhusiano gani? Okay, tuache anachopitia Yeremia, tuzingatie hili neno linalosema na ilaaniwe siku niliyozaliwa. Cha kwanza tunachotakiwa kufahamu ni kwamba siku uliyozaliwa au siku ya aina yoyote inaweza kubarikiwa na siku inaweza kulaaniwa. Siku inaweza kubarikiwa na siku inaweza kulaaniwa. Yeremia anasema na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe. Anakataa kabisa kwamba siku hiyo isibarikiwe. Isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Naomba uandike pointi hii. Siku uliyozaliwa ilikuwa mlango ambao umebeba baraka yako binafsi na baraka ya ulimwengu. Siku uliyozaliwa ilikuwa mlango ambao ulikuwa umebeba baraka ya kwako binafsi na baraka ya ulimwengu. Ukiniuliza mimi leo au ukiwauliza wazazi wangu siku wananipokea kwenye mikono yao, walikuwa wananiona kama mtoto, lakini Mungu alikuwa ananiona kama mhubiri. Ungemuuliza mama au baba siku nazaliwa kwamba huyu mtoto atakuwa nani, mama asingejua. Lakini Mungu alikuwa anajua huyu ni mhubiri. Na hata shetani alijua kabisa kwamba huyu atakuja nihangaishe baadaye. Ukimuuliza padre anayewahudumia hapa kama paroko, ukiwauliza wazazi wake kwamba siku wanampokea kwenye mikono yao, kama walikuwa wanajua kwamba atakuwa padre au hatakuwa, walikuwa hawajui. Na hata yeye ungemuuliza wakati huo alikuwa hajui. Ukiwauliza leo ambao ni wabunge kwamba siku uwaulize wazazi wake kwamba siku unamzaa huyu mtoto ulijua kama atakuwa mbunge, atakwambia sijui. Ukiwauliza leo ambao ni watawa kwamba siku ambayo wazazi wa watawa hawa wanazaliwa au hawa watawa wanazaliwa, ungewauliza wazazi wao kwamba ungejua kwamba huyu atakuwa mtawa, walikuwa hawajui kwamba atakuwa mtawa wala nini. Wao walichokuwa wanaona walikuwa wanaona mtoto, lakini Mungu alikuwa anamuona mtawa. Wakati wazazi wanamuona kwamba huyu ni mtoto wetu, Mungu anaona huyu ni mtawa. Wakati wazazi wanaona kwamba huyu ni mtoto wetu, Mungu anaona kwamba huyu ni mfanyabiashara. Wakati wazazi wao wanaona huyu ni mtoto, Mungu anaona kwamba huyu ni rais wa nchi ya Tanzania. Soma kile kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza tutapata jibu. Nasema, Bwana alinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maana yake wote tulioko hapa kabla hatujaingia kwenye matumbo ya mama zetu kuzaliwa, Mungu alitujua. Anasema, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Wakati wazazi hawajui kitakacho kutokea mbeleni, Mungu anajua kwamba huyu mtoto akizaliwa atakuwa wa aina hii. Sasa nini ambacho huwa kinatokea? Watu wanakufa na ndoto zao walizozaliwa nazo, wanakufa na mipango yao. Nini ambacho kinatokea? Tusome kile kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Mtoto anapokuwa anazaliwa huwa kuna mashindano. Tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 12 ile aya ya 3 na kuendelea. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa katika hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Pointi yangu iko hapa inaposema ili azaapo amle mtoto wake. Ale nini? Ale nini? Ale hatima yake, ale ndoto zake. Ndio maana sasa mtoto anapozaliwa, baadhi ya jamii au makabila, cha kwanza mtoto anachofanyiwa ni kufungwa hata mabangili kiunoni. Ameliwa tayari. Shetani alikuwa anasubiri tu azaliwe amle. Kwa mazingira yapi? Ameshakabidhiwa kwake, anafanyiwa matambiko. Nyie mnaweza mkaona kwamba ni ulinzi mnamwekea mtoto wenu, kumbe shetani ameona kabisa kwamba huyu mtoto ana hatima kubwa ndani yake. Na ngoja niwaambie, shetani ana uwezo wa kuona ambacho mtoto amebeba kabla ya wazazi wake wa huyo mtoto kuona ambacho huyo mtoto amekibeba. Kwa lugha nyingine ni kwamba shetani anaweza akaona hatima uliyoibeba kabla ya wewe mwenyewe kuiona hiyo hatima uliyoibeba. Angalia Musa alipotaka kuzaliwa, nini kilifanyika? Oda ilitoka kutoka kwa Farao kwamba watoto wote wa kiume wa Kiebrania wanaozaliwa wauawe. Kwa nini hao watoto wauawe kipindi ambacho Musa anataka kuzaliwa? Kwenye ulimwengu wa kiroho shetani alikuwa ameona kwamba kwenye hii generation kuna mtoto anazaliwa ambaye huyo mtoto atakuja awe giant au awe mwokozi kwenye hili taifa la Israeli ambalo linateseka hapa utumwani Misri. Kwa hiyo njia pekee aliyotaka kumwondoa yule mtoto, alikuwa anaona kabisa ni mtoto wa kiume, lakini hakujua ni yupi. Ina maana angejua kwamba ni Musa, angemuua Musa moja kwa moja. Lakini Mungu akahide, shetani akaishia kuona jinsia ya kiume. Watoto wa kike wao waacheni waishi, lakini watoto wa kiume waueni. Aliyekuwa anatafutwa by then sio wale watoto wa Kiebrania waliokuwa wao bila hatia. Alikuwa anatafutwa Musa aliyebeba kitu cha ziada kwa ajili ya wana wa Israeli.
Angalia Kristo anapozaliwa, mamajusi wanapoona nyota na Farao anapopata taarifa kupitia wale mamajusi kwamba wameona nyota inayoashiria ufalme, Herode anaingiwa na hofu, anajua utawala wake hapo unaenda kuisha. Anaamuru watoto wote kuanzia umri 0 mpaka miaka 2 wauawe. Nani anayetafutwa? Yesu. Na kwa nini anatafutwa? Ile nyota. Kwa hiyo kila mtoto anayezaliwa, shetani anajua kabisa huyu mtoto amebeba kitu cha aina gani ndani yake. Kwa lugha nyingine ni kwamba anaona nyota yake, kwa sababu kila mtu ana nyota. Kama nyota ya Yesu ilionekana, kwa lugha nyingine ni kwamba kila mtu ana nyota yake. Ndio huwa mnasikia kwamba kila mtu ana kibali. Ndio maana hakuna mtu ambaye alizaliwa bila kubeba chochote. Kila mtu aliyezaliwa leo amebeba kusudi maalum ndani yake. Haijalishi kama huyo mtu anajua hilo, amebeba hilo kusudi au hajui, lakini amebeba hilo kusudi. Amebeba hilo kusudi. Kwa hiyo kila aliyezaliwa shetani aliona. Aha, labda twende taratibu. Mnafikiri ni kwa nini Mungu alikuwa anakatalia tumbo la Sara? Angalia Ibrahimu wanapoenda na Sara Misri. Wakiwa njiani, Ibrahimu anamwambia Sara kwamba tazama, wewe ni mwanamke mzuri wa sura. Angalia tutakapofika Misri, hao wa Misri watanipiga kwa ajili yako na mimi nitakufa nikuache. Tafadhali useme kwamba mimi ni kaka yako. Na wanapofika Misri, Farao anapata taarifa kupitia mawakala wake kwamba kwenye hii nchi amefika mwanamke ambaye ni mzuri sana wa sura. Wanampelekea taarifa Farao na Farao anaamuru huyo mwanamke kuolewa naye. Sasa kwa nini kuolewa na Farao? Angalia huyu mama by then ana miaka karibia 74. Farao kwa nini anang'ang'ana kuoa mwanamke ambaye ana miaka 74 kwenda juu? Kwa nini asioe watoto wadogo? Alikuwa ameona kwenye tumbo la Sara kuna kizazi cha aina gani ambacho kiko mle ndani. Sasa angalia, anapotaka kutoka naye tu, Mungu anamtokea Farao kwenye ndoto, anamwambia ukilala na huyo mwanamke na kuua. Kwa nini Mungu alilinda sana tumbo la Sara lisinajisiwe, ili ile hatima ambayo Mungu ameiweka mle ndani isije kapotea. Na ndio maana leo vizazi vingi sana shetani ameviwahi kwa mazingira hayo. Unaweza ukakuta mama amebeba hatima, amebeba watoto kwenye tumbo lake, amebeba watoto wenye hatima kubwa sana. Na shetani akajua kabisa kwamba kwenye hili tumbo la huyu mama kuna kizazi ambacho kitakuja kiwe tishio kwenye nyakati zinazokuja huko mbele. Nini cha kufanya? Tumkutanishe na mwanaume ambaye akihusiana naye tu ile hatima itapotea. Pap, unajikuta unahusiana na mwanaume, wewe unaona kama ni mpenzi tu, lakini ana misheni maalum kwa ajili ya kizazi ulichokibeba kwenye tumbo lako. Au unaweza ukawa kwenye viuno vyako umebeba kizazi chenye hatima, Lakini ili shetani akizuia hicho kizazi au akinajisi mapema, anakukutanisha na mwanamke ambaye ukihusiana naye hicho kizazi chako kitaharibika. Benchi ulilokalia, Mungu alipomuumba mwanadamu hatujaona mahali ameumba mabenchi, lakini ndani ya mwanadamu aliyemuumba alimwekea maarifa kwamba huyu mwanadamu anaweza akawa na uwezo wa kutengeneza mabenchi. Ndege tunazopanda leo, magari tunayopanda leo, barabara tunazopanda leo, Mungu alipomuumba mwanadamu hakuumba barabara, lakini ndani ya mwanadamu kulikuwa na uwezo wa kutengeneza barabara, kulikuwa na uwezo wa kutengeneza gari, kulikuwa na uwezo wa kutengeneza ndege. Kwa hiyo mwanadamu, Mungu baada ya kumuumba mwanadamu ni kama aliwekeza. Ndio maana Mungu kumuumba mwanadamu amewekeza kwake vitu vingi sana. Sasa kazi moja ya shetani ni kuharibu vile ambavyo Mungu amewekeza ndani ya huyo mwanadamu. Tunaweza tukawa tunasherekea siku tuliyozaliwa, lakini tukasahau kwamba siku tuliyozaliwa ndo inaweza ikawa imebeba uzito wa maisha yetu kuliko hata siku zingine zote tutakazoenda kuishi hapa duniani. Kwa nini? Ikiwa shetani atafanikiwa kuzuia kile ulichokibeba, hata uishi miaka mingi duniani hautakuwa na faida. Na shetani anaweza akazuia kile ulichokibeba siku ya kwanza tu ulipozaliwa, akaona kwamba huyu atakuja awe tishio sana. Sasa angalia, ndio maana watu wengi sana huwa hawakumbuki hata kutoa sadaka kwa ajili ya siku waliozaliwa. Anaishia kukata keki na kuimbiwa wimbo, asijue kwamba siku aliyozaliwa inaweza ikawa ni siku ambayo imeshikiliwa au imetamkiwa laana. Ndio maana Yeremia anasema ilaniwe siku niliyozaliwa. Maana yake ni kwamba siku uliyozaliwa inaweza ikalaaniwa au ikabarikiwa. Na shetani ambacho amekifanya siku hizi na hizo nyakati zilizopita na nyakati zinazokuja, anahakikisha kwamba kizazi ambacho kina baraka anaweza akakitamkia laana kwamba umezaliwa utaishi, lakini hautafanikiwa. Ili siku tu ambayo umezaliwa. Angalia watoto ambao wamekataliwa na baba zao au na mama zao, alafu angalia maisha yao yalivyo. Hapo ndo utagundua kati ya uhusiano wa siku uliyozaliwa na mafanikio yako. Wakati fulani nikakutana na kaka moja ambaye yeye shida ilikuwa hiyo hiyo. Babake wa kumzaa alikuwa amezaa watoto wa kiume wanne, huyo alikuwa ni watano. Sasa huyu baba alikuwa anatamani kupata mtoto wa kike. Sasa ameenda amejifungua, mama huyu kijana amejifungua, baba akiwa na matumaini kwamba nikipata katoto ka kike nitafurahi sana. Alipoenda kukuta ni mtoto wa kiume tena, akamwambia mke wake pale pale, huyu hatakuwa lolote, umezaa wa kiume tena. Na kweli maisha ya yule kaka sio lolote, by then sio lolote kabisa. Ndivyo ilivyo. Wakati mwingine Kwa ninyi ambao mnaendelea kuzaa, hakikisha mtoto wako unapokuwa umemzaa, kabla yeyote hajamtamkia baraka, uwe wa kwanza kumtamkia baraka. Kwenye hii taaluma yangu ambayo ni ya saikolojia, kuna kitu nimekigundua na sio cha kisaikolojia, ni cha kiroho. Ndio maana wakati mwingine huwa naogopa sana hata kuwachukulia watu pesa. Mtu anakuja, unaona kabisa changamoto alionayo, unaona ina sura ya kisaikolojia, lakini ndani ni sura ya kiroho. Sasa nikakutana na dada mmoja ambaye kila mahali anakoenda anakataliwa, kila mahali anakokanyaga anakataliwa, kila mahali anakokanyaga anakataliwa. Kutrace, nikagundua kwamba mimba ya huyu dada ilikataliwa, na huyu ambaye alikuwa amempa mimba alikataa, na akatoa pesa akampa huyu kijana, huyu dada, kwamba pesa hizi hapa, katoe hiyo mimba. Yule dada alijaribu kutoa mimba zaidi ya mara tatu, ile mimba ikagoma kabisa kutoka, ndo akazaliwa huyu binti. Sasa huyu binti maisha yake yote ni anakataliwa kazini, kila mtu anamkataa, kwenye familia wanamkataa. Nini? Hata siku amezaliwa yeye mwenyewe hakunyonya maziwa ya mama yake mpaka anakuwa. Kwa nini? Kulikuwa na jaribio la kumkataa toka tumboni mwa mama yake. Baba amemkataa, mama amefanya majaribio kadhaa ya kumkataa kwa maana ya kutaka kutoa mimba, na hata mama anapofanikiwa kumzaa huyu mtoto, huyu mtoto hakunyonya kabisa. Kwa hiyo alikuwa anakamuliwa maziwa mpaka imekafika mahali basi akawa anakunywa maziwa ya ng'ombe na amekuwa hivyo. Sasa kila mahali anakoenda anakataliwa. Kuna kina mama huwa mnaenda pengine mmejifungua, mlipojifungua pengine baada ya pengine ulikuwa unataka mtoto wa kiume, bahati nzuri ukajifungua mtoto wa kike, unajikuta moyo tena unajikunja, unampokea yule mtoto vibaya, umemfungia milango ya baraka. Yaani obvious umemkataa. Wewe moyoni ulikuwa unataka upate mtoto wa kiume, umejifungua umepata mtoto wa kike. Mapokezi yake yanakuwa mabaya kwa sababu ulikuwa umejiandaa kivingine na amekuja vingine. Huyo mtoto umemfungia milango ya baraka. Ulikuwa una hamu ya kupata mtoto wa kike, umejifungua mtoto wa kiume baada tu ya kuambiwa kwamba ni mtoto wa kiume na ulikuwa unataka mtoto wa kike, mapokezi yako yanakuwa vibaya. Huyo mtoto anakuwa na maisha ya kukataliwa duniani. Kwa ulipopata tu hiyo taarifa ya siku hiyo ambayo huyo mtoto amezaliwa, sema nimepata tena mtoto mwingine wa jinsia hii na alikuwa anataka jinsia hii. Huyo mtoto anakuwa na changamoto hiyo. Haya, kuna wengine siku mnazaliwa ndio siku ambayo shetani alifunga ukurasa wa maisha yenu, kwa maana watakuwa lakini hawatafanikiwa. Na kweli mnakuwa, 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 lakini mafanikio hayasogei. Kwa nini? Siku uliyozaliwa inategemeana pia waliokupokea walikupokeaje. Manesi Walikutamkia neno gani? Wazazi wako walitamka nini? Majirani walitamka nini? Marafiki walitamka nini? Siku hizi unaweza ukasikia marafiki, ukiwa umejifungua, labda rafiki anakupigia simu anakuuliza, ehe, vipi? Hongera, nasikia umejifungua. Unamwambia, ndio nimejifungua. Umejifungua mtoto gani? Wa kike. Unasikia mmoja anaropoka anasema, umezaa maraya tena. Wengine wanaweza wakawa wanalichukulia neno ambalo ni la kawaida, lakini huyo mtoto amebatizwa tayari. Na saa nyingine wewe mzazi unaweza ukacheka tu, kweli akikua lile neno lilotamkwa kwake linakuwa hivyo. Umejifungua wa kiume, unapigia simu, vipi, umejifungua mtoto gani? Wa kiume. Umetuletea jambazi tena. Unashangaa kweli akakatoto kakikua kanakuwa kibaka, kanakuwa kezi, kanakuwa katoto kaina fulani. Nini umetamka? Kumbe ni muhimu sana mtoto anapozaliwa, kabla ya yote anatakiwa kutamkiwa baraka. Bahati mbaya wengine watoto wakizaliwa tunasubiri mabibi huko waje watoe jina. Wengine akizaliwa pengine ana alama. Makabila mengine mtoto akizaliwa na alama anasema huyu, hii alama ni ya mtu fulani, kwa hiyo apewe jina la fulani. Mahali fulani nilikutana na kaka mmoja, alikuwa hapataki kabisa kwao. Kumbe shida ilikuwa ni jina alilopewa alipozaliwa. Lile jina la yule mtu aliyepewa alifia nje na kwao. Hata kwao hawakujua kwamba alizikwa wapi na yuko wapi. Sasa ili kuenzi jina lake na nini, kwa hiyo huyu mtoto alipozaliwa akapewa jina la huyo mtu ambaye aliachaga nyumbani kwao akaenda kwenye kutafuta, sijui kutafuta maisha, akafiaga huko mbali, hata hawakujua kama yupo au vipi. Sasa huyu mtoto walipompa jina tu, alipofikisha umri wa miaka kama 7, alianza kupachukia kwao. Alianza kupachukia kwao. Yaani katoto kadogo tu, lakini akapendi kwao. Alipofikisha miaka kama 10 akatoroka. Akaondoka kabisa. Akiambiwa aende kwao hataki kabisa kusikia hizo mambo za kurudi kwao, vitu gani? Hataki kabisa. Kumbe lile jina alilopewa la yule mtu ambaye aliondoka na akaenda akafa huko bila kuonana hata na ndugu zake, na jina hili hili ambalo mtoto huyu amepewa likawa linamsumbua. Kwa hiyo angalia, ulipozaliwa ulipewa jina la aina gani? Maneno gani ambayo ulitamkiwa, ingawa ni kweli kwamba ulikuwa hausikii, haujui kinachoendelea, lakini hilo la kutokujua halimzuii shetani kufanya alichokuwa amekikusudia kwenye maisha yako. Lakini lazima uwe na akili, uwe unaiombea siku yako uliyozaliwa. Sio tu kuisherekea, kukumbuka kwamba nilizaliwa siku kama ya leo. Kwenye hiyo siku kuna Mungu alikuwa ameweka package kwamba huyu mtu anapozaliwa siku hii aende na hivi vitu duniani. Pengine aende awe mwanasiasa mzuri, lakini leo wewe sio mwanasiasa. Pengine aende awe mfanyabiashara mzuri, lakini wewe leo sio mfanyabiashara pengine ambaye Mungu alimkusudia kwamba anataka huyu akizaliwa awe mtu aina hii. Kwa nini? Inawezekana kabisa kuna vitu vilikuwa block ulipozaliwa. Shetani akaangalia kwenye ulimwengu wa kiroho akaona huyu aliyezaliwa leo atakuwa tishio hapa duniani. Sasa nini cha kufanya? Hiki alichozaliwa nacho, yeye akuwe kimwili, akuwe kikimo, lakini hichi alichozaliwa nacho kisikue. Na ndio maana unaweza ukajiona kwamba hauna chochote ulicho nacho, Ni kwa sababu pengine shetani amekizuia ambacho Mungu alikiweka ndani yako toka ulipozaliwa. Mimi sijui kama kuna watu wangapi mmeshawahi kusali na kumuuliza Mungu kwamba ni nini ambacho uliweka ndani yangu kwa ajili yangu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya dunia. Inawezekana tu tunamuomba Mungu atupe uhai na uzima, jambo ambalo ni zuri. Lakini sijui kama umeshawahi kukaa na kujiuliza kwamba Mungu, uliweka nini ndani yangu? Uliwekeza nini ndani yangu ili kitumike kwangu mimi binafsi na kitumike kwa taifa, kwa kanisa na kwa dunia kwa ujumla wake. Mungu hajakuleta tu duniani uje utalii. Amekuleta duniani uje uguse maisha ya wengine, uje ubadilishe maisha ya wengine. Lakini leo unabadilisha maisha ya wengine kwa mtindo upi? Wa kuwaumiza, wa kuwaonesha njia, wa kuwachelewesha kufanikiwa, wa kuwachafua, au uko duniani katika level gani? Mtu mmoja akaniambia kuna watu leo wamekuwa wasaidizi wa shetani. Yaani wanachokifanya kwa ajili ya maisha ya wengine wanamsaidia shetani. Mungu amekuleta duniani umsaidie. Ndio maana mwanadamu ni muumbaji mshiriki. Ndio maana mwanadamu Mungu amempa dhamana ya kuzaa. Sasa kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako umekizaa au bado? Na inawezekana haujakizaa. Kwa nini? Siku yako ya kuzaliwa shetani aliona kabisa, huyu kuna jambo analo, tulizuie. Na ndio maana kuna watu wachache sana wanapokumbuka siku ya kuzaliwa wanafanya matendo ya huruma. Pengine wengine wameshaanza kupata neema hiyo, wanaamua kutoa sadaka, jambo ambalo ni zuri. Na kwa nini unajua wanaamua kutoa sadaka? Ni kwamba Mungu, kile ambacho umekiweka ndani yangu shetani asiendelee kukizuia, kionekane. Kwa hiyo wanaamua kutoa sadaka siku yao ya kuzaliwa, na wanapotoa sadaka, wale wanaopewa sadaka wanatamkiwa baraka. Ndio maana wengine wanaamua kuja kanisani siku yao ya kuzaliwa, wanatoa sadaka kanisani. Nini? Mungu atamke neno lingine juu yao kupitia padre ama mtu mwingine yeyote ama wazazi wake, ili ile baraka ambayo shetani anaizuia isionekane ionekane. Ile sadaka anayoitoa ilazimishe ile baraka yake ambayo Mungu aliiweka toka anazaliwa ionekane. Ulikabidhiwa wapi ulipozaliwa? Ulikabidhiwa wapi? Ulikabidhiwa wapi? Ni swala la msingi unatakiwa kujiuliza. Kwa kama ulikabidhiwa kwenye miungu, jue maisha yako yatakuwa kwenye mfumo huo huo. Kama ulikabidhiwa kwa Mungu, je, kile alichokiweka Mungu ndani yako kinaonekana au hakionekani? Yeremia inafika mahala anasema, ilaaniwe ile siku niliyozaliwa. Hilo limenipa picha sana kwamba kumbe siku inalaaniwa na siku inabarikiwa. Tena anatamka isibarikiwe. Kwa hiyo wapendwa, jifunzeni ama tujifunze kuombea siku tulizozaliwa. Zina muunganiko wa moja kwa moja na mafanikio yetu. Rais Abraham Lincoln wa Marekani anasema, unaweza ukaishi duniani kwa muda wa miaka 75 na jina lako likafutika kama vile umeishi siku moja. Na unaweza ukaishi duniani kwa muda wa miaka 25, jina lako likaishi duniani zaidi ya miaka 1000 Kama vile umeishi miaka 1000 duniani. Inategemeana kwenye miaka aliyokupa Mungu, hiyo miaka umeifanyia nini? Na hiyo miaka hauwezi ukaifanyia chochote bila kujua kusudi ambalo Mungu alikuumba nalo ndani yake lilikuwa limebeba nini. Kuna vifo vingi sana huwa vinatokea wakati wakina mama wanajifungua. Msifikiri kwamba vingine ni vya halali. Akina mama wengine watoto wao wanakufa, shetani anaamua kuwaua kwa sababu wengine wanakuwa ni magiant. Anasema kabisa huyu akizaliwa atakuja awe tishio. Shetani anaamua kumla pale pale afe. Au mwingine mama yake anafariki ili ahangaike apoteze kile alichokibeba kwenye maisha ya kwake. Sengine mnaweza mkawa mnafikiri ni bahati mbaya tu, ni bahati mbaya tu, ni bahati mbaya tu. Kwa wale mnaofuatilia, kuna daktari mmoja kule Ufaransa amehukumiwa miaka 20 gerezani, na kesi yake ilikuwa ni hii. Alikuwa ni daktari bingwa wa kuwazalisha kina mama, lakini kabla ya kumzalisha mwanamke yeyote alikuwa anambaka. Sasa unamuuliza ilikuwaje? Anasema nilikuwa nafanya hivyo tu kwa kujisikia. Kule Zambia kuna nesi mmoja amehukumiwa miaka kadhaa gerezani. Kwa nini? Alikuwa anabadilisha watoto. Yaani wewe umejifungua mtoto wa kiume, anakubadilishia, anakuletea mtoto wa kike. Na ndio maana mnaojifungua au mnaoendelea kuzaa, hakikisha kwamba hata wakati unapokuwa umefika, Mungu amlinde yule mtoto wako, shetani asimle. Msifu Yesu Kristo. Asimle. Asimle kupitia madaktari, asimle kupitia manesi, asimle kupitia chochote, bali amlinde, amnyakue, amweke chini ya mbawa zake. Siku ya kuzaliwa huwa ni siku ya vita. Nilikuwa namuuliza mama kwamba mama, ulipokuwa na mimba yangu nini kilichokuwa kinatokea? Mama akaniambia, nilipokuwa na mimba yako kwanza niling'atwa na nyoka, na wakati nang'atwa na nyoka nilikuwa sina maelewano mazuri na baba yako. Kwa hata nilipomwambia kwamba nimeng'atwa na nyoka, hakujigusa kwa lolote. Ilifika mahala nimezidiwa, natoa tu mapovu mdomoni, ndo akatokea mama mmoja jirani, alikuwa na zile dawa za asili za kunyonya sumu, ndo akanisaidia nikapata uahueni. Lakini mimba yako wewe ilikuwa inaniua, na ulipozaliwa ulikuwa kembamba sana, na ilifika mahala mpaka baba yako akasema, sasa haka katoto kalivyo kembamba haka si utupe tu huko. Mwaka jana mama ananiambia, sikuwahi kujua utanenepa hivi. Kumbe na mimi ni bonge. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema sikuwahi kujua. Mama huyo.
Kuna mimba za watoto wengine huwa ni mimba za vita. Ile hatima ya ulichokibeba. Kuna kina mama wengine mko hapa, kuna baadhi ya mimba mlibeba zilitaka kuwaondoa duniani. Lakini mjue tu kwamba mlikuwa hamtafutwi nyie, kilikuwa kinatafutwa mlichokibeba. Siku ya kuzaliwa ni siku ya mapambano. Angalia hata Yesu anapotaka kuzaliwa, sehemu salama ya kujifungua, Bikira na Maria na Yosefu wanakosa sehemu salama. Ni vita. Alipopata tu mimba, Yosefu alitaka kumwacha. Isingekuwa Mungu kupitia ndoto, Yosefu angemwacha. Vita. Anapozaliwa na penyewe vita. Anazaliwa horini, nyota yake inapoonekana vita. Herode anapambana, anataka kumuua. Anapopelekwa hekaluni, mzee Simeoni anatoa unabii mkali kwa mama Bikira Maria, unaomchoma upanga wa moyo. Wabeba hatima. Na wazazi wengi huwa hawajui watoto wao wamebeba hatima za aina gani. Ndio maana usiku ule ambao mama alikuwa anahangaika ili ajifungue, nizaliwe, sio mama peke yangu alikuwa ananisubiri, hata nyie mlikuwa mnanisubiri. Manake asingenizaa leo, msingeniona, msingenisubiri hapa leo. Usiku ule ambao mapadri walikuwa wanazaliwa, sio wazazi wao peke yake walikuwa wanawasubiri, hata ninyi mlikuwa mnawasubiri hao mapadri. Kwa hiyo ni muhimu sana kuombea siku yako ya kuzaliwa na uwafundishe watoto wako, sio tu kuisherekea, waiombee, ili kama kuna vitu vibaya vilipitishwa siku hiyo anazaliwa, Mungu apambane navyo. Ili kama kuna mikosi ilipitishwa siku anazaliwa huyo mtoto, anaweza akawa ni binti amezaliwa na hatima kubwa, shetani anapitisha kitu chake asiolewe, asioe. Angalia majayanti kwenye Biblia kina Hana walipochelewa kupata mimba, angalia aina ya watoto waliowazaa. Penina alikuwa na watoto akawa anamcheka Hana. Hana alikuja kuzaa mtoto mmoja tu, Samueli, dunia ikasimama. Elizabeth alichelewa kuzaa, alikuja kuzaa mmoja tu, Yohane, dunia ikasimama. Sara alichelewa kuzaa, alipopata mimba tu akamzaa huyo Isaka, dunia ikasimama. Yakobo alichelewa kuzaliwa, lakini Rebeka alipozaa dunia ikasimama. Hatima za watu wengi zilizuiliwa ama zimefishwa siku walizozaliwa. Mungu akupe maarifa kila unaposherehekea siku yako ya kuzaliwa, na sio tu siku yako ya kuzaliwa, ukumbuke kila wakati kuiombea siku uliyozaliwa, kuikomboa. Kama kuna chochote kibaya kilipitishwa, kilitamkwa juu yako, kisiendelee kufanya kazi. Tumesoma hiyo Ufunuo 12. Lile joka lilikuwa linasubiri yule mwanamke amzae yule mtoto na limle.
Hiyo vita haijaanza leo, imeanza zamani. Unashangaa mama anapelekwa hospitalini, ana bleed mpaka anakufa. Vita. Na anakuwa yuko kwenye mikono ya madaktari, lakini ana bleed mpaka anapoteza maisha. Na baada ya hapo unasikia kale katoto na kenyewe kamepoteza maisha. Vita. Ile joka alikuwa anasubiri ili ule wakati anapotaka kujifungua limle yule mtoto. Kwa hiyo kupoteza ushahidi, tumchukue na mama yake. Kwa nini? Li giant fulani limeondolewa. Pengine huyu mtoto angezaliwa angekuwa ni tishio kwenye siasa, kwenye uongozi, kwenye kanisa, kwenye nchi na kwenye dunia.